Kama kwenye maisha yako umejaribu sana kuwaachilia watu ambao walikuumiza nyuma, na kila ukijaribu unajiona hauwezi, na kila ukijaribu kuachilia baadhi ya vitu ambavyo ulifanyiwa nyuma unajiona huwezi, au kuna baadhi ya matukio ambayo uliwahi kushiriki na yakakuletea kikwazo, yakakuletea maumivu ya ndani, kila ukitaka kuacha na kusahau na kuachilia unajikuta huwezi. Sasa ni wakati wa kufunguliwa. Ni wakati wa kufunguliwa. Roho Mtakatifu aingilie kati, akufungue, akuweke huru, uwe huru kweli kweli. Kabla ya kuingia kwenye kufunguliwa na kuomba kwa habari ya uponyaji wa maumivu ya ndani, basi tutambue kwanza, tambua kwamba kuna dalili za maumivu ya ndani. Kuna dalili za maumivu ya ndani. Dalili ya kwanza ni kujikataa. Yaani unajiona kwamba wewe huwezi, unakuwa sasa, kwa mfano kama naongea na binti, yani unajiona kwamba wewe hufai. Kwa hiyo na ndio maana unajikuta unajiweka tu vibaya vibaya, huogi, lakini pia hujiweki vibaya. Kama wewe ni mwanafunzi unajikuta tu hata mafuta hupaki, lakini sio kusema kwamba mafuta huna, unayo, ila tu jinsi ambavyo maisha yako ulivyopitia maumivu ya ndani ambayo yanakutesa, unakuwa hujisikii kujiweka vizuri. Yani unajiona kwamba bora tu ujiweke hivyo vibaya vibaya, hujipendi, hufui nguo, hufui, yani unajiona tu yani hufai kabisa. Lakini na kwa vijana wa kiume hivyo hivyo, unakuwa hujipendi, hujipendi kabisa. Kwa hiyo sasa hiyo ni dalili ya kwanza kabisa. Lakini pia unakuwa ni mtu ambaye unakata tamaa, lakini unakuwa ni mtu ambaye ni mpweke, yani maisha yako ni ya kipweke pweke, hutaki kuchangamana na watu. Lakini pia unakuwa ni mtu ambaye unakataliwa, unakataliwa tu na watu bila wewe mwenyewe kupenda, lakini pia bila wewe mwenyewe kujua kwamba kuna shida gani ambayo inanifanya mimi niweze kukataliwa. Watu wanakukataa kwa sababu wanakuona unajitenga, wanakuona jinsi ambavyo ulivyo wewe ni mchafu mchafu, wanakutenga. Lakini pia na labda kutokana na jinsi ambavyo umewaweka watu kwenye moyo wako, umeweka baadhi ya matukio kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, matukio haya yanakufanya wewe kila ikijirudia unajiona sasa unajitenga, upo peke yako, unakuwa unawaza, unawaza mpaka kichwa kinauma. Mwisho wa siku sasa unashangaa kichwa kinakuwa sasa ni ugonjwa, kila siku kichwa kinauma, kila siku kichwa kinauma. Lakini pia unakuwa ni mtu ambaye unajikana, unajikana, unajihukumu, lakini pia unakuwa unajiona kwamba unakosa lakini hauna kosa. Kwa hiyo hata kama uliwahi kufanya kosa na ukaenda kuomba rehema kwa Mungu, unajiona bado unakosa. Kila ukikumbuka ile dhambi, kila ukikumbuka lile kosa, bado unaona bado unakosa. Kwa hiyo hii inakuwa ni shida na ni changamoto kubwa sana kwako. Na hii ikisha kupata wewe, usione kama ni kawaida, kwa sababu ukiacha hivyo iendelee kukutesa hivyo, ukiacha hali hiyo iwe pamoja na wewe, mwisho wa siku utakuja kuteseka mambo ya kiroho. Yaani utateseka sana, mapepo yatakuwa yanakujia kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye unajitenga, alafu unawachukia watu, unajihukumu, unajilaumu. Kwa hiyo sasa adui anapenda sana watu wa namna hiyo. Akifika kukukamata, anakukamata kweli kweli, anakutumia kweli kweli. Kwa hiyo ni vizuri sana kama umesikiliza baadhi ya hayo maelekezo hapa na unaona kabisa kuna vitu ambavyo havipo sawa kwenye maisha yako, ni vizuri sana kuanza kuyafanyia kazi sawa sawa. Kumbuka kwamba kama haya matatizo ni ya kiroho, lakini pia yametoka kwenye ukoo, kwenye mti wa ukoo, kwa kweli itakuwa ni shida sana, yatakuletea tatizo kubwa sana ambayo unajikuta unateseka miaka mingi sana. Kwa hiyo chukua hatua, jaribu kuchunguza kwa baadhi ya haya mambo ambayo unaendelea kuyasikiliza, jaribu kuchunguza maisha yako. Je, wapi kuna tatizo? Lakini dalili ya pili ni kwamba kushindwa kupokea msamaha. Kushindwa kupokea msamaha. Kufanya toba ya dhambi fulani, lakini baada ya muda kukumbuka ile dhambi. Unajikuta sasa labda pengine ulifanya toba, ila sasa Baada ya muda unakumbuka tena, au labda pengine unajikuta sasa huwezi kusamehe, huwezi kabisa, huwezi kuachilia. Na ndio maana unakuta mtu mwingine anasema, yani mimi yule fulani, yule mama yangu yule alinifanyia hivi, sitakuja kumsahau, sitakuja kumsamehe mpaka niingie kaburini. Au unasema sitakwenda hata kwenye msiba wake, mimi kwenda kumzika siendi, sitaenda. Yani kwa yale ambayo amenifanyia, yani kwa kweli mimi sitakuja kumsahau. Yani hata akija hapa mbele yangu nitamuumiza, nitamkatakata. Kwa hiyo sasa unakuwa na mambo ambayo yanakuletea shida. Kumbuka kwamba huyo mtu ambaye unasema kwamba hautakuja kumsahau, hutomsamehe, labda yeye ashakuachilia muda, ameshakusamehe na mwenzako ameshasahau na maisha yanaendelea, anafurahia maisha. Ila wewe sasa unavyohangaika, unavyong'ang'ana, unavyopoteza muda wako bure kumuwaza huyu mtu, umembeba kila unapoenda, kwa kweli inakuwa ni shida na ni tatizo kubwa sana kwa watu wengi sana. Kupokea msamaha na kumsamehe mtu inakuwa shida sana. Kuna mwingine unakuwa unasema, yani mimi sasa sina muda huo, eti niende nikamuombe fulani msamaha, eti amenikosea alafu mimi nikamuombe msamaha, siendi. Kumbuka huyo mtu ndio amekukosea, ila sasa wewe unaweza ukaenda kumuomba msamaha. Unaweza ukaenda kumuomba msamaha ili muishi kwa amani na furaha zote, kwa sababu binadamu wewe peke yako haujakamilika. Unamhitaji huyo adui yako ambaye unamuona ni adui. Kuna siku ambayo imefichika, wewe huijui. Huyo huyo ambaye unasema yani hata kama akisogea hapa nachukua upanga na mkata, au unaweza kumfanyia chochote ili apotee, huyo huyo sasa Mungu alivyokuwa wa ajabu, huyo huyo adui yako sasa, siku ya siku ambayo inakuja, huyo huyo anakuja kuwa msaada wako. Sijui uso wako utauficha wapi, sijui utauficha wapi uso wako. Labda tuchukulie mfano, pengine unaenda kuomba ajira sehemu fulani, umeenda kutafuta kazi sehemu nyingi lakini haujapata, ila sasa umeenda kuomba ajira sehemu fulani na wakakwambia kwamba njoo Jumatatu ili tukuajiri kwa sababu bosi hayupo. Alafu sasa ukasema sawa, na ukaenda sasa hiyo Jumatatu, unakuja pale wanakuambia ingia kwa bosi. Alafu ukiingia huko kwa bosi unakutana na yule mtu ambaye ulikwaruzana naye, mtu ambaye uligombana naye na ulijitamkia maneno mengi ya kusema kwamba sitamsahau, sitamsamehe, hata akifa hapa siji kumzika, na maneno mengi. Sasa unakutana naye hapo pap, yeye ndo bosi. Sijui utafanyaje, sijui utaongea nini. Kwa hiyo ishi na watu vizuri, omba msamaha hata kama unaona kabisa huyu mtu ana hasira. Hata kama ukienda kumwomba msamaha hapokei msamaha wako, wewe nenda tu muombe msamaha. Asipokujibu basi wewe umeshaomba nini? Msamaha, na Mungu wa mbinguni basi atakuwa pamoja na wewe, ili likitokea la kutokea huko baadaye usiwe na hukumu yeyote, hukumu ibaki kwake, kwa sababu wewe tayari unakuwa umeshaomba msamaha. Lakini jambo lingine ni kwamba mtu ambaye anapitia hayo maumivu ya ndani, dalili nyingine ambayo mtu huyo anapitia ni kuwa na hofu. Yaani unajikuta unaogopa tu, unaogopa vitu ambavyo hata vingine sio vya kuogopeka, lakini unakuwa unaogopa. Kwa hiyo sasa unashangaa vitu ambavyo sio vya lazima unaogopa. Sasa unashangaa kuna mtu mwingine kisha tu kasisimizi kadogo kanapita, analuka, yani analuka kweli, sisimizi, sisimizi, analuka kweli kweli. Wengine kuku, hawa kuku ambao tunakula kabisa nyama, mtu anakimbia kabisa, anakimbia mbio. Hasa unabaki kushangaa, jamani, huyo mtu anakimbia mpaka kuku, hata sisimizi anakimbia. Sisimizi, jongoo na wadudu wengine wadogo wadogo hao ambao hawana hata hawana madhara na hawang'ati, lakini sasa unashangaa mtu analuka kweli kweli, anaogopa. Unabaki kujiuliza, hivi huyu kwa nini? Kwa nini? Lakini kumbe kuna vitu ambavyo havipo sawa. Labda pengine kipindi upo mtoto mdogo, mama yako kwa bahati mbaya alianguka Alivyoanguka ikaleta shida kwake na kwako wewe mtoto. Au pengine mama huyo kipindi yupo mjamzito alipigwa na baba yako, hii inaweza ikawa ni shida na ni tatizo. Lakini pia mama yako huyo kipindi ambapo amekuzaa wewe na bado upo mtoto mdogo, labda mama yako alianguka na wewe upo, yani amekushika, amekubeba wewe, au labda pengine amekubeba mgongoni na wewe ukaanguka. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Au labda pengine mama yako kipindi upo mjamzito baba yako alimpiga, au labda mama yako aliwahi kupitia vitu fulani fulani ambavyo vilimfanya yeye aweze kuogopa. Labda aliwahi kufukuzwa na majambazi, au alikutana na vitu ambavyo ni hatarishi kwa afya yake, kwa maisha yake. Kwa hiyo sasa ikamletea shida. Kwa hiyo inavyomletea shida mama, inakuja kukuletea na wewe shida, wewe mtoto. Zaburi 53 mstari wa 5 anasema hivi, hapo waliingiwa na hofu pasipo kuwapo hofu. Kwa hiyo sasa hofu ni kikwazo kikubwa sana, kikwazo kikubwa sana kwenye maisha yako. Hofu inakufanya usiweze kufanya kitu chochote kwenye maisha yako. Hofu ni adui wa maisha yako, ni adui wa maisha yako ya kimwili na maisha yako ya kiroho. Ukiwa na hofu ambayo inakuwa sio nzuri, hofu hiyo itakufanya wewe usiweze kufanya chochote, kwa sababu utakuwa unaogopa watu, utakuwa unaogopa vitu, utakuwa unaogopa, yani kwa maana kwamba utakuwa hauna uwezo wa kufanya jambo kubwa sana kwa kuogopa labda pengine watu, macho ya watu yatakuangaliaje, watu watakuonaje. Kwa hiyo sasa unajikuta haufiki mbali, haufiki mbali. Kama una huduma kubwa ya kiutumishi, kama unakuwa unasikiliza watu sasa kwa sababu una hofu, mwisho wa siku haufiki mbali. Hofu inakufanya usiweze kukua kiroho, lakini pia hata katika matumizi yako na mambo yako ya kimwili unajikuta sasa hauwezi kufanikiwa, kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye unafuata watu. Labda pengine unataka kuanzisha biashara fulani, watu ukiwasikiliza kwa kupitia hiyo hofu ambayo wewe unayo, basi watu wanakwambia hiyo biashara hii hapa wewe haifai kwako, fanya biashara ile fulani, kwa wewe inakufaa. Au wanakwambia kitu fulani wewe hakikufai, ila fanya kitu fulani. Nakumbuka wewe moyoni mwako kitu ambacho wao wanakushauri hakipo kabisa, ila wewe unacho wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa hofu inakufanya usiweze kufika mbali kwenye maisha yako. Lakini kumbuka kwamba hofu ya Mungu ndiyo inahitajika kwenye maisha yako. Hofu ya Mungu kwa maana kwamba unakuwa na hofu ya kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu kwenye maisha yako, na kusema kwamba maisha yangu bila Mungu mimi siwezi. Kwa hiyo sasa unahitaji hofu ya Mungu, hofu ya kumtumikia Mungu, hofu ya kuwa na Mungu, hofu ya kusema kwamba sitaki kutenda dhambi. Hofu hiyo itakusaidia wewe kufika mbali sana sana katika maisha yako. Lakini pia dalili nyingine ya maumivu ya ndani ni unyonge, kulalamika, kuhuzunika, kukasirika. Dalili hiyo inakufanya wewe sasa uweze kujua kwamba aha, kumbe una maumivu ya ndani, una maumivu ya ndani. Ukiwa na hasira husababisha wale ambao walio karibu na wewe wanakuwa wanajitenga na wewe, wanakuwa na wasiwasi, kwa sababu wanakuwa na waza, huyu kuna siku inakuja asije akatuua, kuna siku inakuja. Kumbuka kwamba unajua bwana, mtu akiwa na hasira anaweza akachukua chochote akakupiga, anaweza akachukua chochote akakubonda. Kwa hiyo sasa watu wanakuwa wanakuogopa. Ukiwa ni mtu ambaye unalalamika lalamika, mwisho wa siku haufanikiwi, kwa sababu unakuwa unalalamika lalamika. Kila mtu unamlalamikia, kila kitu unakiona hakifai, kila kitu unaona hakiendi, kila kitu kuhuzunika, unakuwa unahuzunika huzunika tu, huna furaha, huna amani, kukasirika kasirika. Sasa wewe tambua kabisa kuna mahali hapapo sawa. Labda kipindi upo mdogo kuna shida ambayo uliwahi kukutana nayo, au kipindi hicho ambacho wewe unajielewa kabisa kuna tatizo ambalo uliwahi kukutana nalo na limekupelekea wewe usiwe na furaha na amani, na ujione mnyonge, ujione hufai kabisa. Na ndio maana sasa unashangaa Kuna mtu ambaye anasema kwamba yani mimi siamini kwa mambo ya Mungu, kwa sababu anaona kwamba anasema yani kama Mungu ambaye wanamsemea watu wengi kwamba Mungu, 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 Mungu anaponya, Mungu huyo asingenisababishia mimi kuweza kupitia shida ambazo nimepitia, kuweza kupitia matatizo ambayo nimeyapitia. Labda ulifiwa na mtu wa karibu, ulifiwa na ndugu, ulifiwa na mzazi. Kwa hiyo sasa hiyo ikakupelekea wewe kuwa na maumivu ya ndani. Chukulia mfano, kuna huyo kijana mmoja ambaye alikuwa anasali katika dini fulani. Baada ya hapo sasa amesali, amesali, mwisho wa siku akaamua kubadilisha dini. Alivyobadilisha dini akaenda kwenye dini fulani. Alivyoenda kwenye hiyo dini, kuna wakati ambao ulifika kijana huyo alifiwa na kaka yake. Kijana huyo alivyofiwa na kaka yake, yeye aliamini kwamba kule ambako alikuwa anasali kwenye hilo kanisa ambalo amehamia, aliamini kwamba wale watumishi, wale wachungaji wangekuja siku hiyo ambayo amefiwa na kaka yake. Sasa watumishi hawakufika, hakuna mtumishi ambaye alikuja. Huyo kijana akajenga chuki. Tangu siku hiyo akachukia, akasema mimi siendi tena kwenye lile kanisa, siendi tena kwa sababu hakuna mtu ambaye amekuja kunipa pole, hakuna hata mchungaji, hata mtumishi yoyote ambaye amekuja kunipa pole. Yaani mimi nimefiwa na kaka yangu lakini hawajafika. Kumbuka mimi nimehama kutoka kwenye kanisa lile, nimeamua kuja kwenye hili kanisa na niliwaamini kabisa, lakini leo nimefiwa na hakuna mtu ambaye amekuja kunipa pole. Sasa kijana huyo tangu siku hiyo hajawahi kukanyaga kwenye hilo kanisa, hajawahi kwenda mpaka leo hii, yupo tu, yani maisha yake ndo kwanza, yani yupo tu, yani ukiangalia hata jinsi ambavyo anaishi hana chochote, hana chochote, kwa sababu anakuwa anaishi ni mtu ambaye anakuwa ni mpweke, hajithamini, hajipendi, hana furaha, na ukiangalia umaskini ndio umekithiri kwake. Kwa hiyo sasa kwa kweli inakuwa ni shida na ni changamoto kubwa sana. Maumivu ya ndani yanatesa watu wengi sana. Yanatesa watu wengi sana. Lakini sasa tambua kwamba maumivu ya ndani hayaishii hapo tu. Hayaishii hapo tu. Kuna madhara mengi sana ambayo yanakuja kwako. Achana na kuteswa na mapepo, majinamizi na mambo mengine ya kiroho katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo mengine tena unajikuta sasa unaumwa magonjwa kama magonjwa ya moyo, kisukari, vidonda vya tumbo, ukurutu, kiharusi na kuparalyze. Magonjwa haya yanakuwa ni magonjwa ambayo yanasababishwa na maumivu ya ndani. Lakini pia unakuwa ni mtu ambaye unawaka tamaa, yani unakuwa ni mtu ambaye unakuwa na tamaa za kihisia, kutamani kufanya mapenzi na mtu wa jinsia tofauti, kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye unajitenga, unajiona mpweke, unajiona hufai. Kwa hiyo sasa, kwa sababu unavyokuwa hivi unajiona mpweke, unajitenga. Sasa kama unakuwa hivyo, na ndio maana sasa muwako wa mwili wako kama we kijana unaongezeka. Kumbuka kwamba kwa watu ambao wanakuwa wanachangamana na wengine, kama unakuwa unachangamana na watu wengine, hakuna mawazo ambayo yanakuwa yanakuja kwako yanakusumbua sumbua. Hakuna mawazo yote ambayo yanakuja kwako kuwaza kwa habari ya kuwa na mpenzi, kuwaza kwa habari ya mambo mengine mengine ya kihisia hisia, mihemko hemko. Huwezi kuwaza kwa sababu unakuwa na watu wengine, mnacheza, mnafurahi, mnasoma, mnafanya kazi nyingi, mnafanya mambo mbalimbali. Kwa wewe ambaye unakuwa unapitia hayo maumivu ya ndani, unavyojitenga, unavyojihukumu, unavyojilaumu, unavyokuwa wewe ni wa peke yako peke yako tu, unatembea peke yako peke yako. Sasa shida hiyo inakujia, hisia, tamaa zinakuwa zinakujia mara nyingi sana, kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo sasa kuwa makini sana, kuwa makini, chunguza na jaribu wapi kuna shida, wapi kuna tatizo, na kila kitu kinawezekana ukimwamini huyu Mungu. Sasa twende tuombe kwa pamoja kwa wewe ambaye unatamani kabisa Mungu aonekane katikati ya maisha yako. Unatamani kabisa maumivu ya ndani yasiwe chanzo cha kukufanya wewe usiweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Maumivu ya ndani yasikufanye wewe uweze kuwa ni mtu ambaye hauna amani. Sasa karibu tuendelee. Ingia kwenye maombi kweli kweli na mwalike Roho Mtakatifu. Mwalike Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe.
Gusa moyo wako, gusa moyo wako, gusa moyo wako. Lakini twende tuombe kwa pamoja. Bwana Yesu, tazama tunakuja mbele zako wakati kama huu. E Bwana, tazama hata kwa ajili ya mada hii ambayo tumeiweka mezani hapa kwa habari ya maumivu ya ndani. Tazama, kuna mtu ambaye ananisikiliza wakati huu, anatamani sana kuweza kuondokana na shida hiyo. Imemtesa sana, ila sasa kila akijaribu kuacha anashindwa. Kila akijaribu kuachilia, kuomba msamaha anashindwa. Kila akijaribu kusema kwamba asahau, lakini anashindwa. Ila tunatambua kwamba neema yako pekee Bwana Yesu ndiyo ina uwezo. Neema yako pekee Bwana Yesu ndiyo itamsaidia mtu huyu kuweza kuponywa. Bwana Yesu, onekana katikati yake. Roho Mtakatifu ukamsimamie. Roho Mtakatifu ukamwonekanie. Roho Mtakatifu ukampiganie. Roho Mtakatifu onekana katikati yake. Onekana Bwana kwenye moyo wake huo Bwana Yesu. Gusa moyo wake Bwana. Gusa moyo wake Yesu. Kama kuna maumivu yoyote ambayo aliwahi kukutana nayo, aliwahi kupitia, kuna watu ambao hajawasamehe, hajawaachilia, kuna mambo ambayo aliyapitia huko nyuma kwenye maisha yake yakamjengea yeye kuweza kujichukia, kujiona hafai, yakamjengea yeye kuishi kama jinsi ambavyo anaishi wakati huu, kujiona ni mtu ambaye hana uwezo, kujiona ni masikini wa kutupwa. Yesu, nenda kamguse. Gusa Bwana Yesu, mguse Bwana. Kila mtu ambaye anasikiliza huduma hii na mwingine ambaye hayupo bado hajapata sauti hiyo, Bwana nenda kamguse, nenda kamguse Bwana, ukamkutanishe na huduma hii, ukampe kibali Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya kila mtu ambaye anafuatilia huduma hii, kwa ajili ya kila mtu ambaye ana kiu ya kuondokana na maumivu ya ndani, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana onekana katikati yake Yesu. Msimamie Bwana Yesu. Tazama hata katika moyo wake. Tazama hata katika moyo wake Bwana. Kuna maumivu ambayo yanamtesa. Kuna wakati ambao alitamani kujinyonga, alikunywa na sumu, alitamani kujiua, lakini ulikuwa sio wakati wake. Kuna watu ambao Mungu uliwaandaa kwake wakaja kumsaidia. Yesu, onekana kwake, ukawe faraja kwake, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume na mapando yoyote yale. Kuna maumivu ya ndani mengine ambayo adui anakuwa ameyapandikiza kwenye moyo wa mtu ili kumfanya asiweze kuwa na furaha, ili kumfanya asiweze kufurahia maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akuonekanie katika maisha yako. Bwana akusimamie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea nguvu, pokea ushindi, pokea uweza, pokea maarifa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuponye kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu yoyote yale ambayo yanakutesa, ambayo yanakuumiza, kwa jina la Yesu Kristo, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu, achilia. Roho Mtakatifu onekana katikati yake, Roho Mtakatifu onekana katikati yake, kwa sababu wewe unamfahamu huyo mtu, unamjua Bwana. Kamguse Bwana, mguse kwa jina la Yesu, mguse katika jina la Yesu Kristo, mguse Bwana Yesu. Nguvu zako Bwana ziambatane naye, nguvu zako Bwana ziambatane naye katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wako Bwana Yesu uambatane naye Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Gusa moyo wake, gusa moyo wake, tunaondoa hayo maumivu katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu ambacho kinampa yeye shida kuweza kuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi kwa jina la Yesu, pokea uweza kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia. Kama kuna mtu ambaye unaona kabisa huwezi kumsamehe na ulisema kabisa hautamsamehe, msamehe huyo mtu. Unaweza ukavuta Kabisa hisia za ndani, ukajaribu kutafakari kuna mtu gani ambaye haujamsamehe kwenye maisha yako, na kila unavyotembea ukimtafakari huyu mtu unamchukia, hasira inakujia. Mwachilie huyo mtu, mwachilie, mwachilie kwa jina la Yesu, mwachilie, mwachilie, mwachilie kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mwachilie na msamehe kabisa. Nasema kabisa nimemsamehe, sema kabisa nimemsamehe mtu fulani, sema kabisa hata kama ni mzazi wako, sema nimemsamehe baba yangu, nimemsamehe mama yangu, ninawasamehe watu wote ambao walinikosea, ninawasamehe, ninawasamehe. Au hata kama kuna mpenzi wako ambaye alikusaliti, kuna mpenzi wako ambaye alikusaliti, mwachilie, mwachilie. Vuta picha ya watu ambao waliwahi kukuumiza, waliwahi kukutenga, watu ambao waliwahi kukunyanyasa, na wewe kwenye maisha yako uliwachukia, uliwachukia. Sasa ni wakati wa kuachilia ili Bwana akuletee baraka. Ni wakati wa kuachilia hawa watu, kwa sababu watu hawa hawatakusaidia chochote. Umewabeba watu ndio, umewabeba watu ndio, umewachukia ndio, ila sasa hautafaulu, hautafanikiwa, hautafika mbali. Waachilie, waachilie ili Mungu afungue milango ya baraka. Labda pengine Mungu anashindwa kufungua milango ya baraka kwenye maisha yako, ya uchumi, ya elimu, ya mahusiano, ya ndoa, anashindwa kufungua kwa sababu anaona kabisa we umekaza moyo wako, umekaza moyo wako, hutaki kuwasamehe watu, hutaki kuachilia watu, hutaki kuachilia watu. Unakuwa ni mtu wa kipwekepweke, hata kama mtu akija kukushauri wewe hutaki kushaurika. Unakuwa ni mtu ambaye hutaki kushaurika, unakuwa unajitenga tu, upo peke yako peke yako, unakuwa hujipendi. Leo iwe mwisho. Leo ni wakati wa kuponyaji, leo ni wakati wa kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna vitu ambavyo vinakupa shida kuachilia, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakualika Roho Mtakatifu, tamalaki kwa huyo mtu, tamalaki kwake Bwana, achilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine ambaye ana maumivu ya ndani, muda wote kichwa kinauma, muda wote kichwa kinauma, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya moyo, magonjwa ya ini na magonjwa mengine. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Bwana akufungue, Bwana akufungue kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia kuna baadhi ya maumivu ambayo yanakuja kwako ni jinsi ambavyo adui amekupandikizia, adui anakupandikizia. Labda pengine kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe tu ungeweza kuvisolve, ungeweza kuvitatua, ila sasa adui anakuja anakupandikizia maumivu, anakupandikizia shida. Kwa hiyo wewe unalikuza hilo jambo linakuwa kubwa. Kwa hiyo sasa likishakuwa kubwa, inakuwa sasa inaonekana kama mtu huyo ndiye amekukosea wewe. Adui anakuja kutengeneza mazingira haya ili sasa wewe usiweze kuwa na kibali kwa watu. Kila mtu atakaye kuona atakuwa na kuogopa. Kila mtu atakaye kuwa na kuona anakuwa na wasiwasi na wewe. Kila mtu ambaye atakuwa anakuja kwako ili kutaka kukusaidia atakuwa anaogopa. Sasa Bwana akufungue, Bwana akukutanishe na watu sahihi, Bwana akufungulie milango ya baraka, Bwana akufungulie milango ya baraka, biashara, elimu, mahusiano, ndoa, uchumba, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akaonekane katika haja za moyo wako, haja za moyo wako, Bwana akakusimamie katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vuta picha pale msalabani, Yesu alivyokuwa ametundikwa pale msalabani, akasema kwamba Baba, naomba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Yesu aliweza kuwasamehe watu ambao walimuumiza, watu ambao walimuumiza. Wewe je? Wewe je?
Achilia, achilia, samehe kabisa, samehe kwa sababu ukimsamehe huyu mtu, ukimwachilia na ukisahau yale mambo ambayo ulipitia nyuma, leo hii maisha yako yataanza upya. Leo hii utaanza tena upya, upyaisho utaonekana tena katika maisha yako, udhihirisho na uamsho kwa jina Yesu Kristo. Pokea kwa jina Yesu Kristo, pokea mpenyo katika maisha yako, pokea kwa jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo. Bwana akupe kibali, Bwana akupe kibali kwenye maisha yako, kwenye uchumi, kwa jina Yesu Kristo.